CRDB kwa leo imekuja na bidhaa ambazo zipo katika sehemu nne, na sehemu hizo nne ni pension account. Hii ni akaunti maalum kabisa kwa ajili ya wastaafu ambayo mstaafu anaitumia kwa ajili ya kuweka akiba yake au mafao yake ya mfuko. Ni akaunti ambayo anaifungua bure na ni akaunti ambayo haina gharama za kila mwezi. Pili, tumekuja na akaunti ya uwekezaji. Akaunti hii inaitwa Thamani Account. Akaunti hii mstaafu anaweza kuweka kiasi cha chini kabisa kuanzia milioni 1 na kuendelea, na huu uwekezaji anaweza kuweka ndani ya miaka 3, na hii miaka 3 atapokea riba ya kila mwezi. Kwa hiyo fedha zake zitakuwa pale pale, huku akiendelea kupata kipato cha uhakika kila mwezi kwenye akaunti yake. Benki ya CRDB imeona umuhimu wa kuweka hizi akaunti kwa wastaafu kwa sababu zina vitu ambavyo ni tofauti na akaunti nyingine, vina faida ambazo kwa watu wengine hawawezi kuzipata, ila ni kwa wastaafu. Pili, tumekuja na ubunifu wa mikopo kwa ajili ya wastaafu, na mikopo hii imeboreshwa zaidi ili mstaafu aweze kukopa na kuweza kutimiza ndoto zake zile ambazo alikuwa nazo hazijatimia. Ndio maana CRDB tukaja na theme ambayo inasema ndoto zake hazitastaafu. Kwa hiyo kwa kupitia hii mkopo ambao kuna mkopo wa muda mrefu na mkopo wa muda mfupi, ataweza kutimiza ndoto zake.
Nipende kuishukuru sana benki yangu ya CRDB kwa kuandaa hii shughuli. Nafikiri ni ya muhimu sana na ni ya maana sana, na na imani kwamba mtakwenda kutupa sapoti ya kutosha. Na nafikiri hata theme yenyewe ni nzuri, ndoto hazifanyiki, na imani kabisa ni siku ya kwanza kulisikia hili neno. Sisi kama CRDB huwa tunasema hela za kustaafu ni za moto. Sasa sisi CRDB tumeandaa FRIJI LA KUZIPOZA. Sawa jamani, tumeandaa FRIJI LA KUZIPOZA kwa kukushauri kwamba wapi uziwekeze ili zisije zikaungua au zikateketea. Kwa hiyo nisingependa sana niongelee swala letu kama CRDB. Tunaomba uendelee kutusupport na kuendelea kuisupport CRDB kwa ujumla ili tuendelee kufanya vizuri zaidi. Natambua na tunajivunia CRDB inashiriki katika mambo makubwa sana yanayofanyika katika hii awamu ya 5 ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, na pia inajidhihirisha mwaka huu kwa sababu ni vitu ambavyo mnaviona kwenye magazeti kwamba mwaka huu katika hayo maendeleo tunayoongelea, CRDB kutokana na faida yake na umiliki wa serikali ndani ya benki ya CRDB, mwaka jana tulipata faida na mwaka huu tuliweza kuwasilisha gawio la bilioni 17.5 kama dividend.
Kuandaa semina hii iliyowaandalia leo. Sio kwamba wanapenda sana pesa yao ikae sana kwenu. Wanajua kwamba hapa mpo ambao mnataka akaunti CRDB. Pengine akaunti zenu ziko NMB Bank na sehemu zingine. Chukua cha kwanza wanawaomba, njooni mfungue akaunti CRDB. Inawajali pia wanaotaka kustaafu na wastaafu wenyewe. Lakini namba mbili nasema pesa yako ikiwa huku kwetu italindwa na utaendelea kupata elimu ya matumizi sahihi ya pesa yako. Lakini namba tatu anakwambia bwana, una uwezo wa kukopeshwa japo asilimia kadhaa ya ile pensheni yako unayoipata kwa kila mwezi, na unaweza kukopeshwa hata kwa kujiunga tu kwenye simu na kuivuta pesa yako mpaka kiasi cha shilingi milioni 1 kutegemeana na namna wewe unavyopata pesa yako. Sasa hii nayo hoja yao sio kwamba kwa kuwa una kibali cha kuikopa sasa wewe ni wa mikopo tu.
Tatizo la sisi wafanyakazi, tukiongezewa hata mshahara leo, kesho tumeshapanga pale benki kwa ajili ya top up, top mshahara na ni mkopo. Anyway, ni nzuri kutopa kwa sababu pia inawafaidisha watu wa benki vizuri. Lakini wanachotaka benki pia kukifurahia zaidi ni kuona mkopo wako unatumika katika namna sahihi ili waendelee kukuona wewe ni mteja wao leo hadi kesho. Ukitumia vibaya wewe mkopo wako, kesho utaanza kukimbia benki. Ukimwona manager unamkimbia, ukiona benki ya CRDB moyo unadunda zaidi. Wanataka wakuretain, uwe ni familia yao. Si kama mnaelewa ndugu zangu? Uwe ni familia yao. Kwa hiyo matumizi sahihi ya hizi huduma za benki ndicho ambacho leo wamekuja kuwaelezeni hayo. Si mnanipata ndugu zangu? Wana mambo mengi, sijui fixed, sijui nini. Wao watu wanadhani kwamba wamewaeleza zaidi. Wapo wengine wanasema bwana hii hailipi, bwana hii hailipi. Lakini sawa, inawezekana isilipe kwa haraka kama ambavyo utapata maelezo ya watu wengine nje. Lakini jiulize, wewe unaweza kuwa mfanyabiashara mzuri kama leo hujafanya biashara? Kwa sababu biashara inahitaji wewe uwepo pale dukani. Si mnanielewa? Ukipotea tu kidogo umepigwa. Tena wengine wanasema hana uwezo wa kuelewa. Unajua mstaafu sio tu watu wanakutafsiri kwamba umestaafu kazi, huwa wanatafsiri pia hata akili imestaafu. Ndio. Yaani kakaa kukuibia, kuna vitu vingine anafanya mpaka wewe mwenyewe mstaafu unaanza kucheka kwamba hivi huyu kweli, yaani ameniona mimi mjinga kiasi. Baada ya kustaafu, kwa kuwa una hela pamoja, jambo jingine la msingi, kuwa na discipline na vyakula ambavyo vitakudhoofisha afya. Kuwa na discipline na vyakula vitakavyokudhoofisha afya. Kwa sababu ili nchi iweze kwenda, kuna kitu kinaitwa human capital. Lazima uwekeze kwa watu. Na ndio maana watu wanasema sisi tunamchukia Rais Magufuli, hajaongeza mshahara. Wengine wanawapa siasa huko majukwani. Haiwezekani asiongeze mshahara kwa miaka 5. Mimi nataka niwaambie tu ule ukweli. Jiulize, kwa mshahara uliokwisha lipa kwa miaka 30, wewe umewekeza kwenye nini? Kwenye friji, wakati uko kwenye umri wa kuambiwa nyama nyekundu ni hatari kwa maisha yako. Matunda hamna, mboga za majani, hao watoto tumeteseka mno, tumekula mno mamboga majani haya. Kumbe ndio afya sasa. Ili uendelee kwenda CRDB Bank kula mboga za majani sasa, kwa sababu zinalinda mwili ule. Mwisho kumbukeni, unajua nyinyi huwa mnajisahau. Huwa mkisha tuzaa mnafikiri nyinyi ndio mtawahi kufa. Si kweli. Lakini nawaombeni sana, anzeni mbio na riadha kwa haya waliowaambia wenzetu. Lakini namba mbili, msipaniki kwa sababu hamjachelewa. Yupo mtu anaweza kusema mmechelewa, lakini ufanyaje? Ujirudishe uwe kijana. Ufanyaje? Uende ukauze shule. Ufanyaje? Uende ukauze nyumba unayoishi. Haujachelewa. Mkistaafu wengi huwa mnaweza mkaingia kwenye utapeli. Wengi wanawatapeli kwa sababu mna hela pamoja. Bwana, tukanunue mahindi yamepanda bei, tutauza tutapata faida. Haya milioni 50 basi sawa. Kwa hiyo mimi nitakurudishia milioni 68. Ndugu yangu, itakuwa ndio mwisho wa pesa yako, na mtapelekana mahakamani na pesa utaipata. Kwa hoja yangu ya tatu, epukeni ushauri unaoelekea kwenye utapeli.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.